Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi dhi sha'ni adhimu lburhani shadidu larkan. La ilaha illa anta subhanaka allahumma biasmaika alazam alladhi idha du'iyat bihi ajabat wa idha suilat bihi a'taita. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, wale ambao hamja subscribe, basi inshallah elimu hizi au faida hizi mtazipata hapa. Bonyeza hicho kitufe kinachokuja hapo chekundu, uwe ni miongoni mwa watakaopata faida kubwa kupitia mada zetu, kupitia elimu zetu hizi za kuelimisha watu juu ya matatizo mbalimbali, hasa matatizo haya ambayo watu wanayapata ya kimazingira, kwa mfano labda majini, kwa mfano labda hali za sihr, mambo ya kichawi, hali za kudua dua za aina mbalimbali, dua gani usome na ufanyiwe dua gani, labda unahitaji dua za aina mbalimbali, maelekezo mbalimbali ya kujitibu kupitia Qur'ani, kupitia sunna za Mtume na kupitia maelekezo mbalimbali ya wanachuoni kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika harakati zetu za leo au mada yangu ya leo, nitakwenda kuelezea kwa nini wazazi wako wateseke na ushirikina au wateseke na wachawi, na wewe kama kijana wamekuzaa upo unatizama ile hali, hutafuti njia za kuwasaidia kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu aliyokupa, unatafuta njia za kuwaumiza zaidi, ambazo njia zile za kishirikina. Yani mzee wako au wazee wako, labda mama au baba amepata maradhi, lakini maradhi yale yakaonekana katika hali ya kawaida, si maradhi ya kawaida. Kwa mfano, akawa mzazi yule mara anapiga kelele, labda anasema watu wanakuja hao wananilazimisha mimi niingie kwenye uchawi ili niue wanangu. Yani kuna vitu vimejitokeza katika yule mgonjwa au mzee wako, labda mama au baba, mzee yoyote, shangazi, mjomba, kaka, lakini mzee wako, nazungumzia mzee. Lakini kwa wewe kama mtoto au wewe kama au nyinyi kama watoto mkachukua jukumu la yule mzee kumzamisha zaidi kwa kumpeleka kwa waganga akatibiwe hospitali, mkawa hamjampeleka. Yani kuna mambo mawili, hospitali mkawa hamjampeleka, mkasema karogwa, sawa, labda akapata mitihani kweli. Hospitali mkawa hamjampeleka, lakini mkachukua maamuzi ya kumtafutia washirikina, alafu washirikina wale wakamfanyia vituko vya aina mbalimbali, yani wakazidisha dhada lahu sahar, wakazidisha ule uchawi. Matokeo yake mzee yule Mungu akamchukua, kwa sababu tayari yeye imani yake kwamba alikataa kuwa mchawi, labda alikataa ushirikina na tabu alikubali kuibeba ili nyie mpate kuwa salama, lakini kumbe nyie wenyewe kashakuwa halile, maanake labda kashakuwa hajitambui tena, mkachukua maamuzi ya kumpeleka kwa waganga, msiwatafute mashehe wakafanya dua, msitafute visomo mbalimbali, ili mradi kuweka sawa katika ule mtihani, sababu mtihani ule ni mkubwa. Na hapa leo nitaelezea mtihani wa kichawi ambao labda uliingia ndani ya familia ile kwa kupitia katika njia mbalimbali, labda baba au mama au shangazi, lakini nyie mkapigwa na butwaa, mzazi wenu mkaona anaumwa tu kila siku, mara kapelekwa ICU, mara kapelekwa wapi, ili mradi mitihani mbalimbali, na daktari akasema mbona sisi hatuoni tatizo la mzee wenu, tunaona kila kitu yuko sawa, lakini kwa nini mzee wenu mkimuona anazidi kunyong'onyea, anazidi kuharibikiwa na maisha anazidi kuondoka, na hali ya kuwa yupo kitandani kalala. Kushauriana kwenu katika maisha yenu ya kumtibu mgonjwa yule, jambo la kwanza kubwa, baada ya kutoka hospitali mtaingia kwenye waganga. Subhanallah, mimi nikushaurini sana sana sana, mumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mzee huyu iwe baba iwe mama, anaweza akafanyiwa dua maalum, dua zile zikamsaidia katika mitihani ambayo anayo. Lakini je, mitihani ile ambayo anayo tutaipangua pangua vipi kumnusuru mzee huyu? Tunajua kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa ni kikundi cha kichawi au wamekuwa ni watu ambao hawataki maendeleo ya familia yenu, labda wameingia kwenye uchawi. Kwa hiyo wakataka labda mama au baba au shangazi au mjomba na wao wamvute kuingia katika ile amali. Ile amali ni mbaya, wakamvuta, lakini shangazi akakataa, mama akakataa, nani baba akakataa, mimi sikubali kuingia katika kadhi mpaka nife, yani nakataa kata kata. Lakini kule kukataa kwake ikawa wale wabaya sasa wanamshambulia mama yenu, wanampiga maradhi, wanamshambulia baba yenu, wanampiga maradhi, alafu yule baba au mama Akalala kitandani kabisa. Subhanallah. Lazima hapa, lazima munielewe vizuri kwamba njia sahihi ya kumnusuru huyu ni kufanya haya ambayo mimi nitakueleza biidhnillahi. Tega sikio alafu nisikilize vizuri, tufanye njia gani? Mama yetu kalala kitandani, baba yetu kalala kitandani, shangazi kalala kitandani, mama mkubwa kalala kitandani, na ndo ana maradhi hayo hayo, anapandisha majini, anapiga makelele, anaona watu wanakuja kitandani kwake. Shekhe, tunafanyaje? Ndo ninakupa njia ili mradi unielewe, unisikilize vizuri, kuwa makini sana. Kama ni familia, fungueni klipu hii, familia nzima, kaeni sitting room, kaeni katika sehemu maalum, munisikilize njia ya kupita, ili mradi mumnusuru mzazi wenu, mumnusuru baba yenu, mumnusuru shangazi yenu, muinusuru familia juu ya watu hawa wabaya biidhnillahi tabaraka wa taala. Qala Sheikh Qaddasi, anasema Sheikh Qaddasi fi Lhalafa, katika kitabu cha Alkhalafa, asihri lahu haqiqatun, uchawi una uhakika upo, uchawi uhakika kwamba upo. Wayasaha minhu an yaqada wa yuathara wa yashur, uchawi una athari kubwa na unaleta athari kwa yule aliyefanyiwa ule uchawi. Fayaktulu wa yamradhu, uchawi unaweza kuua na kumtia mtu maradhi. Tukisema kuua hapa nieleweke, anayeua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu yeye anasema kullu nafsin dhaikatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kila nafsi itaonja mauti na kila mtu atapewa ujira wake siku ya Kiyama. Akasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, haihairishi nafsi ya mtu wakati wake ukifika. Ni wewe wakati wako ukifika utakwenda tu. Kwa hiyo hata mama wakati wake ukifika kwamba lazima aondoke duniani, huwezi kumzuia kama familia, lazima atakwenda. Baba vile vile lazima atakwenda. Ina maana kuna vitu viwili hapa, lakini vile vile anasema akasema yuktalu. Kwa nini uchawi unaua au wayamradhu? Kwa nini unatia maradhi? Wayakunu alaidi wayufarraqa baina ala ikhwatihi, kwa sababu wale wachawi wanajaribu kutia mikono katika magonjwa ya yule mgonjwa wenu au magonjwa yale ambayo mama yenu wameyapata au baba yenu wameyapata. Kwa hiyo wanajaribu kutia na wao mikono yao. Mikono ya hospitali imeonyesha kwamba hana matatizo, lakini wanapenyeza mikono ya chini chini katika magonjwa ya mama yenu, katika magonjwa ya shangazi yenu, katika magonjwa ya mama mdogo, mama mkubwa. Hapa nazungumzia wazee tu leo, nyewe wazazi, watoto mnisikie vizuri, wanajaribu kutia tia mikono juu ya mama yako, juu ya mtihani ambao unampata. Lakini vile vile anasema anna sihri bilirafa, huchawi kwa sababu takhilu wa shu'budatin, unapoingia katika mwili labda sehemu au maeneo, shu'budatin, unakuja kwa ghafla, halafu unakuwa sisi hatuwezi kuona, yani wale familia ile wale wanawe hawawezi wakaona mambo yale, wanaona tu mzee anaumwa katika hali mbalimbali, hali ile ambayo hawatarajii kwamba wanamuona tu mzee anaumia, mzee anazidi kukonda, mzee anazidi kulala, labda amekewa mpaka za kupumua zile, yuko ICU, yuko taabani, lakini kumbe kuna vitu ambavyo vinatendeka kimazingira mbalimbali kwamba vinakuja katika mtihani ule, lakini wale watoto hawawezi kuyaona. Hapa lazima watoto muwe makini sana, yani awepo mtu yuko stable katika hili, ili akiliona limekwenda halielewi elewi au maradhi yake hayaelewi elewi mama yake au baba yake, basi lazima atutafute watu kama sisi tujue tunafanya nini. Nitakueleza cha kufanya biidhnillah mwisho katika mada yangu, ili mradi umjue nyewe familia. Nadhani mnanitizama sasa hivi, mmekaa sebleni, mmekaa sitting room, mnaniangalia nini cha kufanya. Idha qara'na annahu sahara faqatal, aliposema ushekhe uchawi unaua, mutaammidan la yahabba alayhi alqudi, kwa sababu anaweza yule mgonjwa akawa anaumwa kwa stage maalum, yani akawa labda sukari yake inafika labda 20, labda akawa anaumwa yule mgonjwa presha yake inafika labda 100 na labda 50, lakini wa quwwata sahir, yani mchawi akaizidisha ile presha ikawa inapanda zaidi, akaipampu vizuri, daktari akija asubuhi anaikuta sawa sawa, mchana labda iko sawa, lakini wakati fulani, kuna wakati fulani inapanda mpaka mnajiuliza, mama yetu atafika asubuhi, baba atafika kweli, mama mdogo atafika? Lakini akija dokta akimpima anakuta kwamba iko normal, yani iko kawaida. Basi pale lazima mtafute njia ya kumuombea dua mgonjwa yule, kwa sababu kuna mitihani ambayo labda mitihani ya wanadamu au mitihani ya kijini au ni qudratu min qudratillah. Lakini tuangalie na kadari ya Allah kumpa mja maradhi. Mwenyezi Mungu anapompa mja mitihani huwa anamkumbuka, Anampa kama ni kama kumwangalia, imma shakiran wa imma kafura, imma atashukuru au atakufuru. Kwa hiyo muangalie kwamba vile vile na kudra ya Allah inaweza kimletea mtu ikampa mtihani. Usiangalie tu ushirikina, usiangalie uchawi, na kadri ya Allah. Ndio maana tukaambiwa tuombe, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi kuniomba mimi nipo karibu. Mna mgonjwa wenu kalala kitandani ICU, mkiniomba mimi Mungu nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, mimi ninajibu maombi watakaponiomba. Lakini watu tumesahau vitabu vya dua, tumesahau kufanya dua, tumesahau kujiombea, tumesahau kufanya visomo mbalimbali, tumesahau kwamba wale wachawi wanatumia nguvu kubwa ya kumtia ugonjwa mama yako. Wallahi alazim, nazungumza klipu hii, kuna watu sasa hivi wananiangalia kama familia wanalia, mama yao kalala chumbani, ugonjwa haujulikani, au baba yao kalala chumbani, ugonjwa haujulikani, na siku zinakwenda, na yeye ndo kioo cha familia. Wamekaa wanaangalia klipu hiyo, wanatoa machozi. Istamni bihayatika, istamni bihayatikum, tabassam katika maisha yenu, furaha inakuja. Mafatihul faraji, furaha inakuja, na furaha kubwa ya kumuondoshea ugonjwa mama yenu ni kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yad'u ila Allah, kumwelekea Allah. Lakini sharti dua ikoje? Je, msomaji dua anajua? Je, msomaji dua ana takwa gani? Je, wenyewe mnaofanya dua labda mkajisomea wenyewe, je, mko vipi? Hapa panahitajika nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuhibbu alayhi alquwa, kama alivyosema, wanatia nguvu katika ugonjwa wake yule. Dalilan li asli bira'atin dhimma, wanatumia dhima kubwa, yani wako tayari kubeba dhima ili mradi waitese familia yenu, wamchukue baba yenu, wamchukue mama yenu. Wako tayari hawa washirikina, wako tayari kufanya jambo lolote lile. Kwa hiyo wa hadha mimman yaktulu la yahtaji bihi dalil, na haya mambo ambayo wakusema kwamba watamchukua katika njia za kimazingira hayahitaji dalili. Watu wanaweza kuchukuliwa katika njia ya kimazingira. Leo mnazika mtu, baada ya wiki moja mnakuja kumkuta na watokea katika njia za usingizi, na kuna wengine wanaotokea live kabisa, wajiuliza, ah, huyu tushamzika, mama yetu kashafariki, kwa nini anatutokea usingizini? Kwa nini anaonekana masokoni? Hapa ndo kuna ushirikina ule ambao unafanywa. Kwa mfano, mchawi akitaka kuchukua mtu kimazingira anafanyaje? Anaweza kwenda katika kaburi la mtu aliyezikwa leo. Sikizeni vizuri, kaburi la mtu aliyezikwa leo, mshirikina anakwenda kufanya kufuru, subhanallah. Anafanya mambo yake pale, anatoa frame ya pale, alafu anakuwekeeni frame ile pale, alafu nyie mnauguza huku, matokeo yake mnakuja kukuta kitu kuna mazingira, sitaki nielezee, kuna mazingira fulani hivi yanakuja. Haya mambo lazima unifate WhatsApp niweze kukupa elimu zaidi, ili upate kujua jinsi gani ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile akasema al-alamatu nurullahi muraqida, anasema al-alamatu Sheikh Nurullahi al-Muraqida as-sihri aqdin waramiyu kalaman yatakallami au yaktubu au ya'mal shay'an yu'athara fi badani al-mashhuri, kwa sababu uchawi unafanywa kwa kuandikwa, uchawi unafanywa kwa kutamka mpaka unaingia katika mwili wa yule mgonjwa. Ina maana pale pengine mmemwona mama yenu labda kalala pale, labda sawa, mnamuona mnamtumia dawa, anatumia dawa mbalimbali alizopewa labda hospitali, lakini mnashangaa kwa nini dawa anatumia lakini mama hapoi? Kwa nini baba tunampeleka hospitali tunamsafisha kidonda chake hakipoi? Kwa nini baba anakuwa anapumua sana? Baba kwa nini anapiga makelele? Baba kwa nini anasema wanakuja? Maana wakati mwingine mzazi wako anaweza kuwaona wanakuja, wanangu wanakuja, ah, mimi sitaki. Kumbe analazimishwa atie saini aingie uchawini, atie saini kwamba bwana wewe mzee uitia saini bwana tunakutaka. Hataki, amemuelekea Allah mzazi wenu, asema la, sikubali kuingia uchawini. Akateswa, anapigwa mnyororo kitandani pale, anateswa. Nyewe watoto mpo pale, kumbe anataka kukunusuruni nyinyi, kwa sababu anajua akitia saini atakuwa mzima, akikubali matakwa atakuwa mzima. Akiwa mzima, je, ataambiwa sharti la kwanza, anza mtoto wako mkubwa kutuletea. Anakupigeni moja moja, mnakwenda, lakini anakataa shirki. Kwa hiyo nyinyi kama watoto mnachotakiwa mumsaidie mzazi wenu au muwasaidie wazazi wenu kutumia dua, kutumia dua mbalimbali, sio kwenda kwa waganga. Nendeni hospitali, mmerudi hospitali, mutumie visomo maalum vya kupiga. Tena hivi ni vita, si visomo vya mchezo mchezo tu, mtu anakwenda pale mimi hatari dua. Hivi ni vita vikubwa baina yako na wazazi wako, baina yako na kundi la watu, baina yenu familia. Kwa hiyo ni vita vikali sana, vinahitaji kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nitakuja kueleza, je, dua gani ifanyike kwa mzazi huyu, dua gani kitendeke kwa mzazi huyu na tunamsaidiaje katika kumwombea kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi kwamba Mwenyezi Mungu alete afueni na tupige vita hivi vikubwa ambavyo vita hivi subhanallah tunasema kwamba manake havijui vitaisha lini. Kuisha kwake ni nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inatakiwa na pale katika kuweza kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kama familia mnatakiwa mkae na mulijadili, na katika kulijadili kwenu kuna watu watakubali na kuna watu watakataa, lakini wale ambao watakaokataa basi hawa lazima wapewe labda elimu maalum ya kwamba jamani, tunampeleka baba yetu hospitali, lakini tunahitaji sisi tumfanyie maombi. Mama yetu huyu yuko ICU anahitaji maombi. Kuna watu wengine ukiwapangia dua kama hizi wanaona mchezo mchezo. Si dua za mchezo mchezo, ni dua, ni Qur'ani, ni dua, ni vitabu vya kumwomba Mwenyezi Mungu ili mradi mzee wenu ainuke. Pengine kuna watu tayari washaikania kwamba ala, huyu amekataa, na mara nyingi huwa wazee baadhi yao wanakataa kuingia katika uchawi, wanamwelekea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanajaribu kusevu familia, lakini anayesevu familia nyie watoto hamna habari naye. Kuna wengine watamkimbia saa mzazi wake, watamwacha afe kitandani hapo. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu ameshahukumu kwamba wafanye ihsani wazazi wawili. Leo wazazi wamekulea, wamekusomesha, wamekufanyia mambo makubwa katika dunia, lakini leo wamepata madhara, tena madhara yenyewe ya kichawi, si madhara ya kawaida ya kuonekana. Lakini wewe unasema ah, bana tumwacheni tu, si tu. Hapana, asiachwe mzazi hivi hivi, lazima tulipe fadhila. Hatuna uwezo wa kulipa fadhila kwa mzazi, lakini Allah atutizame kwamba tumefanya wema kwa wazazi na hali ya kuwa wanaondoka duniani kuwa wameridhia. Msefu mama yako biidhnillahi tabaraka taala. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufanya ni kutafuta baadhi ya vifaa maalum. Vifaa hivi nitakuwa sina muda wa kuvitaja kwa wakati maalum, kwa sababu hii dua ni kubwa sana ambayo itakwenda katika mnasaba wa yule mgonjwa au mnasaba yule mtu ambaye labda kalala kitandani kumuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna dua moja ambayo dua hii tungependa sana mzazi wenu au tungependa sana huyu mgonjwa ambaye yupo katika kile kitanda na tayari kuna vitu tayari vishajitokeza si vya kawaida, ambavyo vitu vile vimekuja pale katika mazingira hatarishi. Nazungumza kwa haraka haraka ili tuwahi dakika zetu zisibakie chache. Kuna dua ile ambayo inapatikana katika kitabu kinachoitwa Mu'jizatul Ilaji bil Quran, muujiza wa kujitibu kupitia Quran, Mu'jizatul Ilaji bil Quran, Mu'jizatul Ilaji bil Quran. Kuna maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tukuweze. Hebu yafuateni maelekezo haya. Labda mgonjwa wenu, mama yenu anasumbuliwa na wachawi, na nyinyi kama watoto, nyinyi kama familia, ndio sema labda sasa hivi mnaangalia yupo ndani amelala. Jambo la kwanza, kuna aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika suratu Al-Isra. Hii aya katika suratu Al-Isra, atoke mmoja wenu katika nyinyi vijana ambaye labda amesoma Qur'ani, aende chumbani kwake kwa sauti kubwa kabisa, sauti ambayo haitomuathiri yule baba yenu au mgonjwa wenu au yule mkusu, haitomuathiri. Asimame katika chumba kile huku akinyosha kidole akisema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa qad jaa al-haqqu wa dhahaqa al-batil wa qad jaa al-haqqu wa dhahaqa al-batil innal batila kana zahuqa wa qad jaa al-haqqu wa dhahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Kwa nini ikaekwa aya hii katika na Sheikh Muhammad Murshid alisema wa qad jaa al-haqqi, nasema haki itadhihiri. Muhammad anaambia wasema haki itadhihiri, wa dhaka al-batil, na ile batil iliyokuwa inafanywa itakufa. Innal batila kana zauka, batil haiwezi kusimama. Kwa hiyo ina maana unamwambia yule mgonjwa au unawatamkisha wale wachawi wanaomfuata yule mama yenu kila siku au kile kikundi kwamba nyinyi ni watu wa batili, nyinyi ni wachawi, lakini kwa uwezo wa Allah nataka mudhihirike Kwenu na muondoke katika nyumba hii, kwa sababu ukweli umedhihirika na ukweli ule ni Qur'ani. Kwa hiyo ataisoma aya hii katika suratu Al-Isra, nadhani aya ya 81, wa qul jaa al-haq wa dhaka al-batil inna al-batila kana dhahuka, mara 127. Hii aya isome katika ile maeneo. Unaweza kukaa katika ule mama yako labda baba yako au labda kitandani kwake au katika chumba chake cha ule mgonjwa au shangazi yako, ukasoma waqul jaa alhaqi wa dhaka albatil inna albatila kana dhahuqa waqul jaa alhaq wa dhaka albatil mara 100 kama hivyo nilivyoelezea. Lakini vile vile aya pili ambayo unaweza kuisoma tena katika chumba hicho cha huyo mgonjwa au huyo mama yenu ambaye amepatwa na uchawi, amepatwa na matatizo, kuna watu wanataka aingie uchawini, wa maradhi yake hayaeleweki, vipimo vishamalizika. Bal nakdhifu bilhaqi ala albatil fayadma'uhu faidha huwa dha'iqun walakum alwaliyu mimma tasifun. Hii katika suratul Al-Anbiya ni ile ile inazungumzia mambo yale yale ya kubatili, ubatili ambao wamekuja kufanya wale, kwa sababu mara nyingi mgonjwa yule atakuwa kila ikifika masaa kadhaa wale mabwana wanakuja wanamtizama mgonjwa yule, sababu kuna kazi wanaitaka lazima amalizike. Kwa hiyo wanakuja katika ile nyumba kutaka yule mgonjwa wapige, waue, wamalize kazi, lakini yeye hamuwaoni. Lakini mkisoma aya hii katika suratul Anbiya na hiyo katika suratul Isra, kama nilivyosema, faqad nakdhifu bilhaqqi ala albatil fayadmahu fa idha huwa dha'ikun wa lakumul wayl mimma tasifun. Hii aya itasomwa pale katika mara 28 tu, waipige tu na wallahi nakwambia, alafu mbele utaweka maji. Haya maji iwe maji ya Zamzam, iwe maji ya Simsim, iwe maji ya kisima, iwe maji ya Dawasko, iwe maji yoyote ile, waweke mbele. Alafu nitakwambia baadaye katika hicho chumba umwagie katika pembe za chumba hicho, na ule mama umpe anywe, au umwagie katika miguu yake miwili, usifike katika sehemu ya kitovu tu, mwagie mgonjwa yule. Wallahi mtaona maajabu. Na kama kuwaona live siku hiyo, kama kuwaona live siku mtawaona na kaniki zao, nataka mama yenu wamchukue uchawini au amtoe roho. Subhanallah, wallahi haya mambo ni makubwa, mambo ni mazito. Qur'ani hii ni mambo mazito kabisa. Lakini vile vile katika hilo unaweza itasomwa aya nyingine batil tu, qul jaa alhaqi wama yubdiu albatil wama yuid. Aya kubatilisha, yani wale unawapiga kisa, unawapiga kisa, unawapiga kisa, unawapiga kisa, hawajitambui pale na kaniki zao, unawapiga pale pale, wanakuwa hawajitambui tena. Unatoa sauti isimdhuru mgonjwa, lakini ipandishe kidogo, ipandishe kidogo. Qul jaa alhaq wama yubdiu albatil wama yuid. Qul jaa, unawapiga tena. Walivyokuwa hawajitambui wanaweza kaziba masikio, lakini Qur'ani ya Mungu haizibiki kwenye masikio. Mcha Mungu anasema inna qur'ana yuaddi saraa al-ra'di wa namassaka al-amhali wal-madadi fasara ila ainin tusabbihu ila qulubil ayra wa nara rihu wat-tamathili wal-'azami. Anasema Qur'ani inaposomwa na mcha Mungu aliyekuwa na kheri, aliyekuwa ana nuru, basi hata mtu mbaya akisikiliza kwa kufumba, yasaa rihu al-aini wal-adhni, akafumba masikio yake na pua ili asisikie, basi tarihu raiha, basi itapenya katika mitundu za masikio yake kwa kutumia rihun ariki, upepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilifanya kisomo hichi nikakwenda sehemu moja kunaitwa Goba hapa Tanzania, nikamkuta mama kalala kitandani ndani ya miaka 2, kumbe wachawi wanataka wamtie uchawini. Mama alikataa akasema, la ilaha illa anta subhanaka allahumma, hapana mola pasiye kuabudu kwa haki isipokuwa Allah. Mimi nimekataa kuingia uchawini kwa sababu nataka niingie ili niwatoe watoto wangu, watu wangu wamepata kazi, watu wangu wamesafiri, watu wangu hivyo hivyo. Na aliyenitumia message ni mtu ambaye yuko Marekani, anasema mama yetu amelala. Nikamwambia nipe taratibu, nikaenda kumfanya, nikafika pale, wallahi alazim nilisoma qul jaa haqqa wa batil innal batila kana uqa qul jaa alhaq wa ma yubdi'u illa albatil wa ma yu'id, wallahi mara kadhaa kadhaa kadhaa, wallahi alazim ndani ya nyumba ile alitoka paka chini ya mvungu katika chumba kile, alitoka paka waja, sijawahi kumuona paka huyu tangu nizaliwe, paka ambaye ana macho mawili alafu juu ana jicho moja baya sana. Na paka yule wallahi alazim nilimuua paka yule kupitia Qur'an. Sababu paka wa kichawi huwezi kumuua kwa panga kafa, lakini nilipambana naye. Na baada ya kutoka chumba kile, watu walijua mimi tayari labda nishapata madhara, walijua tayari katika chumba kile shekhe leo ameshafariki au shekhe leo ameparurwa au shekhe yupo. Nikamwambia hapana, nifungulieni mlango, nimetoka Kabisa, kwa sababu yule mzee na ninatoka pale, wallahi alazim, yule mzee alipata uzima wake. Nikamwambia swali rakaa mbili, mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chinja kafara, waite mayatima, mlilie Allah kwa mtihani ambao Mungu alikupa, lakini nimekuja mja wa Mungu, Allah amenisikia kilio changu. Kwa hiyo hiyo ni aya ambayo utaisoma kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile yasma ila suratu Taria, yule mgonjwa asomee sura hizi azisikie sasa katika shikio lake la kulia. Shikio lake la kulia, msomeni mama yenu, msomeni baba yenu, msomeni ndugu yenu, msomeni mtoto wenu, msomeni mtu ambaye amelala kitandani. Sura gani? Suratul Fatiha, alhamdu, tutamsomea alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mpaka ila akhir alaya. Lakini Suratul Baqara itasomwa pale, Suratul Baqara yote, alif lam mim zalika alkitabu la raiba, ni refu lakini kisomo hichi lazima mumsomee pale pale. Kama yuko mbali mgonjwa, kwa mfano labda yuko Marekani, mimi niko Tanzania, niambie mimi, halafu mimi nitatafuta, yani nina sehemu na chumba maalum. Kwa kile chumba nitakitumia kufanya kisomo mle ndani, kumfanya mama yenu au baba yenu au mtu wenu ambaye kalala, hata kama yuko Uingereza, kwa nitatumia kile chumba changu. Suratul Baqara itasomwa, Suratu Al-Imran itasomwa, Suratul Imran yote, Suratu Yasin yote, Suratu Swafat. Ndio maana nikasema kisomo hichi kitakwenda katika siku saba, ni kirefu. Lakini Suratu Dukhani yote, Suratul Hashr, hizi ni sura ambazo zitakuwa zinapambana nao wale washirikina na mnamsomea mama yenu biidhnillahi tabaraka taala. Lakini Suratu Al-Ma'arij, taaruju almalaikatu waruhu fihi yawmin kana miqdaru 50,000 sana. Lakini Suratu Dhilzala, iza zulzilatil ardu zilzalaha, Suratul Qari'a wal Muawwidhati, hizo zote zitasomwa hapo. Lakini vile vile hii dua sasa, ayatu min maski lkhalisi injaludhiya, kuna kitu kinaitwa injaludhia. Injaludhia ni miski fulani. Hii miski inaitwa injaludhia. Miski ni miski ya ajabu. Miski hii mtaitafuta kokote inapopatikana. Kama huku kwetu sisi Tanzania ipo na maeneo mengine inauzwa madukani, sijui maeneo mengine. Hii miski itatiwa katika kitambaa na maji maalum, inawekwa pale, alafu itasomwa dua hii maalum inaitwa lifaqu sahar, dua ya kuvunja sasa ule uchawi ambao upo, amefanyiwa mama yenu, amefanyiwa dada yenu, amefanyiwa mgonjwa wenu ambaye kalala kitandani. Subhanallahi tabaraka wa taala. Allahumma lakal hamdu ya man tawahhada bilmulki walmalakuti وتفرد بالعظيمة والجبروت ملكوت فقغارة ولا تردت لا تزال ولا تعب ولا تقم فإن بنفسك سبحانك أنت الواحد العظيم في جلاله وقدسانه القديم بأحوال جنة وإنسانه الكبير المتعالي العليم بكل حال سبحانك اللهم المتكبر ذو الجلال والإكرام نحمدك سبحانك بحمد الأنبياء والأولياء والصالحين والملائكة المقربين اللهم إنك أنت أكبر كبيرا. Ukifika hapa Allahumma innaka anta akbar kabira, piga takbiri tatu katika kile chumba cha ule mama yenu au baba yenu au mgonjwa au ami yako au mako mdogo au dada yako. Soma Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alafu sema la nidda lahu, Allahu akbar, la nidda lahu, la nidda lahu, la nidda lahu, Allahu akbar, Allahu akbar. Hafu endelee Allahumma anta akbaru kabira, Allahumma anta lakal malikul hamdu, Allahumma inna nasba'uka bukratan wa asila, Allahumma anta alalima bikulli hali, alima bikulli hali, Allahumma a'sa saharata wa awanahum adada. Hapo ndo utaona vituko vinaanza hapo. Allahumma ahsa sahara wa awanahum adada. Ee Mwenyezi Mungu, niletee hawa chai kwa idadi yao niwaone hasa hapa. Kwa nini mama yangu anateseka hivi? Ahsa saharatahum wa awanahum adada, ni wajua kwa idadi wako wangapi hawa? Ni nani hawa? Kwa uwezo wa Allah. Lakini uwe kweli kweli, uwe jabari kweli kweli, ujipange kweli kweli.
Uwe mtu wa ibada kweli kweli. Ndio maana tukasema mambo haya kama hamyawezi, mtutafute sisi tufanye visomo hivi kwa wazazi wenu, kwa watoto wenu, kwa wagonjwa wenu ambao wamelala kitandani. Allahumma asa saharatahu wa awanahum adada, Allahumma munzilu alkitab wa majri sihab, hazim alahzam, shadidul iqab, sari'ul hisab, Allahumma asa saharata wa awanahum adada. Unapiga msumari tena, Rabbi nakuomba kwa hebu lete idadi yao, wako wangapi hao namtesa mamangu, walete. Allahumma waqatilhum barada, leo waue watu hawa chawi. Allahumma la tu'adhirhum minhum abada, usibakishe hata mtu mmoja. Allahumma qatiluhum as-sahr, qatiluhum as-sahr wa awanahum ajma'in. Ee Mwenyezi Mungu angamize wachawi, angamize wachawi na vituko vyao ajma'in. Allahumma qatiluhum as-sahr, Allahumma inna ja'alna fi nuhurihim, Allahumma inna na'udhu bika min ikdihim wa rabituhum, Allahumma inna na'udhu min asharihim wa iqdihim. Unashindilia Mwenyezi Mungu, wapige vituko vyao, wapige kujificha kwao, wapige mambo yao. Yani wewe hutaki mahakama. Naeleweka vizuri, wewe hutaki mahakama bwana, mahakama ya Mungu ipo hii. Allahumma inna na'udhu bika min shururihim, sisi tunajikinga kwa vituko vyao. Allahumma inna na'udhu bika min asharihim, kwa mambo yao ya kujificha, wa iqdihim, na vituko vyao, wa rabituhum ya qawiyu ya matina, wafunge hawa, wapige rabtu, wafunge, wafunge, wasifanikiwe kwa mama, wafunge, wafunge. Subhanallah. Lillahi alhamdu lakal hamdu kama yanbaghi aljalal. Sisi tunafanya tunajua yashatokea mengi katika vyombo vya habari hivi. Hutakiwi kwanza kutoa siri ya mgonjwa. Nikupeni 10 commandment. Hutakiwi kutoa siri ya mgonjwa. Mtu anapokutumia message WhatsApp, hutakiwi kuweka hadharani katika vipindi vyako, na haya mambo ni ya siri. Ndio maana tunapewa mambo haya sisi kwa siri kabisa. Kwa hiyo sisi ndio maana hatutoi siri za watu, na sio sheria. Mimi najua ya watu mengi, lakini hunikuti kutoa siri ya mtu kwa sababu ni mwiko kwangu na mwiko sheria hainiruhusu. Lakini kuna mambo makubwa nimeyafanya ambayo ya kuwasaidia na amenitokea makubwa ambayo ya kuweza kuona uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenipa katika hili, na maana tukasema hebu fanya mambo haya kwa imani yako Mwenyezi Mungu, au ufanyie mambo haya kwa imani yako, basi wallahi alazim, mzazi wako mwenye kuteseka, mzazi wako mwenye mitihani, baba yako, mama yako ambaye amefanywa dhima, Mwenyezi Mungu ataleta majibu makubwa. Allahumma anzil alaihim ba'satan shadid, Mwenyezi Mungu wapige, wapige. Sasa hapa ndo utakapoona miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukianza kusoma Allahumma ahliki kulla jabbarin anid, Allahumma ahliki kulla jabbarin anid, Allahumma ahliki kulla jabbarin anid, Allahumma alayka bikulli maliki as-sa'r. Nikisema Allahumma ahliki kulla maliki as-sihr min al-jinni bis-sihri al-mustasir bis-sihr, Mwenyezi Mungu mbatilishe mfalme wa wachawi. Wale mabwana wakija katika kumzunguka labda yule mgonjwa wenu, huja na maliki as-sihr, mkuu wa wachawi anaitwa Malik Sahr, mkuu wa jiningi, mkuu wa kuamrisha wale wachawi, nani anauliwa, nani aharibikiwe, nani asizae, mkuu wa wachawi. Kwa hiyo unamtaja Malik Sahri almustamiru tusallitu, kama kaja nao hawa tusallitu, msalitishe. Kwa hiyo unaanza kumpiga bwana mkubwa wao mwenyewe. Si sharti ujiamini tu. Kwa ndugu zangu ambao watoto mmenisikia vizuri, ambao mna matatizo, mzazi wenu anaumwa, familia yenu ina matatizo kama haya, mama yenu mnamuona anateseka huyo, hebu njoo WhatsApp nitumie message, niambie shekhe, nimeona shekhe, sisi hatuwezi na kuomba, hebu tupe ratiba yako, tunamsaidiaje mamangu? Chumba kipo tumekiandaa kwa ajili ya kumwombea watu wa mbali. Na wewe ambaye labda unaishi Tabora, unaishi Arusha, unaishi Morogoro, unaishi Mbezi, una mzazi wako, basi hebu niambie shekhe, njoo nyumbani kwangu, wallahi mimi nakuja. Si niko hapa hapa Tanzania, nakuja Moshi, Arusha, Mbeya, Bukoba, mimi kokote sichagui mkoa wa kuja. Nimerudi juzi Arusha, nimekwenda Mwanza, nimekwenda Morogoro, kote nimekwenda kufanya visomo, nimekwenda nasafiri mikoa mingi sasa hivi kwenda kuwafanyia watu dua. Nimekwenda kuna mkoa mmoja unaitwa Katavi, nimekwenda Iringa juzi, nimerudi, nasafiri sana sasa hivi sababu watu wa YouTube wananiona wengi, wananitumia nauli na kwenda kuwafanyia dua biidhnillah na wanafanikiwa. Kwa hiyo na wewe ambaye uko katika nchi ya mbali na matatizo haya unayo, mzazi wako anaumwa, labda yuko hapa hapa, labda yuko Zanzibar, naweza kwenda Zanzibar mimi nikamfanyia dua, labda yuko hapa Tanzania, naweza kwenda, labda wewe unasema yuko huku naishi naye, basi nifanyie dua shekhe, basi nitamfanyia dua. Kwa tunasema Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Hii dua ni refu, tusalitu kuna hii. Kwa hiyo baada ya kusoma kuna dua nyingine sasa inaitwa Al-Fawdha Ar-Ribaniya. Hii dua tasomewa Al-Fawdha Ar-Ribaniya kwenye kichwa chake. Kwa mfano, kalala yule mzee kitandani, unakwenda kushika kichwa, sehemu ya kichwa chake, unamshika hivi kichwa chake, alafu unasoma dua hii. Dua gani? Unasema Allahumma Ya hayyu ya qayyum bika takhasamtu, wiqaya ile faahmini bihimayati kifayati wiqayati hirzi amani bismillah wadkhilni ya awalu ya akhiru bimaqnunin ghaira sirrin kanzu ma sha Allah la quwwata illa billah wasbilni alayhi ya halim. Refu takriban kisomo hichi kitachukua muda wa masaa 4 mpaka 5 kwa mtu ambaye atakuwa hakikatishi. Kwa mtu anakikatisha katisha tu basi inshallah atakatakata, lakini mzee atakuwa hapati afueni. Lakini ningeomba ndugu zangu watoto, sisi ndo watoto tumezaliwa, tumepata ulezi mkubwa, wazazi wametulea katika dhiki na matatizo makubwa. Leo mzazi wetu amepata matatizo hasa ya kichawi, tushikamane kuchangishana michango, tumsaidie. Na kumsaidia kwetu ni kumpeleka hospitali, tusimpeleke kwa waganga, kumsaidia katika dua mbalimbali ili Mwenyezi Mungu alete kheri, tupate furaha. Huenda mzazi wenu akawa anatakiwa aingie uchawini, amekataa, wakawa wanamtesa. Huenda mzazi wenu anaambiwa amtoe, akutoe, pengine wewe mwenyewe akutoe. Wewe unaangalia channel hii, pengine ndio wewe anaambiwa bwana akutoe wewe na hataki kukutoa, lakini kwa nini unampeleka kwa waganga? Rudi katika maombi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Salum Damba na watangazia tarehe 21 biidhnillah kutakuwa kuna dua kubwa hapa ofisini kwetu Vikindu tarehe 21 Jumapili hii. Kwa hiyo wewe unatokea katika maeneo mbalimbali, ujua kwamba Jumapili tunakuhitaji uje hapa katika dua yetu kubwa. Itaanza saa 3, mashehe mbalimbali na dua hizi zote zitasomwa hapa. Kwa hiyo kama unatokea maeneo mbalimbali, shuka gari Vikindu, wapi Mbagala, Mbagala panda gari, sema nishuke Magogo Matatu kwa Sheikh Salum Damba, uje uhudhurie mwenyewe haya tunayoyazungumza, uje uyaone kwa live, uje unione live na dua hizi uzione live. Kwa mtu ambaye anaishi katika nchi mbalimbali, Marekani, Uingereza, huko basi anahitaji dua hii ya peke yake ya wazazi wake, atanifuata. Anahitaji kuingia katika dua ya Jumapili, atoe sadaka yake, basi ataingia. Lakini tuwajali wazazi wetu, na hili nimelizungumza kwa sababu familia nyingi zimekuwa hazijui wapi pa kwenda, zimekaa zinashangaa, mama anazidi kumalizika, mama anaondoka, baba anaondoka, shangazi anaondoka, maradhi ni yale yale yanafanana. Mama kaumwa maradhi yale, shangazi kaumwa maradhi yale yale, baba maradhi yale yale. Yani tunaona kuna vitu si vya kawaida. Sasa akili kichwani mwako, akili kichwani mwako kama familia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.